Naam, wanaoimba wimbo hivi sasa ni waimbaji wa kwaya ya Ngome kutoka katika kanisa la Waadventista wasabato Ngome, mkoani Iringa, ni katika field ya CTF.
Ni ATAPE, chama cha wajasiriamali na wataalamu wote waliomo ndani ya kanisa.
Moja kati ya mafanikio makubwa kwa kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Ngome mwaka 2024 ilikuwa ni kuhudhuria katika mkutano mkuu wa taifa wa ATAPE Retreat kwa mwaka 2024. Kabla ya kuhudhuria mkutano huo, kwaya ilianza maandalizi ya kurekodi nyimbo.
Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa nazo, pesa nazo, pesa nazo mfukoni.
Haikuwa rahisi sana kama ambavyo inaweza kusimuliwa, lakini mambo yalikuwa ni mazuri. Mungu alisimama pamoja nasi tangu mwanzo wa maandalizi mpaka mwisho. Baada ya kufanya recording ya nyimbo, hatimaye sasa safari ikaanza kuelekea mkoani Mbeya. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kusafiri pamoja.
Ya, hapa huu ni muda wa kupata nini menu. Lakini pia bado tuko kwenye safari, unavyoweza kuona ni gari inatembea kweli. Ukiangalia chini hapo majani yanakimbia. Bila shaka huyu ni Mama Joy. Lakini huyu mama yeye amechukua container lote. Kwa siku ya leo amechukua container zima. Mama, Mungu akubariki sana. Umetisha.
Nafurahia safari.
Yeah, mama vipi, unaionaje safari ya leo?
Safari ni njema.
Ni njema. Umekula kiazi na nini na chachandu?
Kiazi na chachandu roast.
Au sio? Umetisha. Yeah, huyo ni bibi yetu.
Jamani, tunaomba nani kama mmemaliza mtumie.
Yeah. Vipi?
Mamtuli upo?
Ni utukufu mwingi. Naona hapo unakula vitu hivi vichache.
Tunakula vitu chachando, pilipili, nini kila
Naona hapa nini hapo?
Watu walifurahi mno. Kila mmoja alikuwa na shauku ya kufika Mbeya.
Hapa pia niko na mdogo wangu hapa. Unawaambia nini ambao wako nyuma wanatamani pia kunini? Unawasisitiza vipi?
Safari kama hizi wakizikosa wanaweza wakakosa hata kwenda mbinguni.
Wasikose. Umeona hapo upo kando kando kabisa ya barabara. Kwa hiyo wewe ndo nahodha.
Na kando kando ya mwenyekiti.
Yeah, kando kando ya mwenyekiti bila shaka. Mama, naona unafurahia hapo nini? Unaielezaje vipi safari ya leo?
Kwa kweli naanza kuyaona matendo makuu ya Mungu.
Ndio.
Hapa ninaanza kuona mibaraka mikuu, lakini namna ambavyo Bwana ameweka talanta na vipawa mbalimbali, kama ambavyo watu wanajua tutakwenda na wanadamu, na wanadamu ndio sisi tunafanya hivi ambavyo tunafanya.
Ni baraka. Ndio. Ndio sisi hawa.
Kwa hiyo huyo mtu Bwana ambariki, ambaye amejua kuna watu wengine watatembea wakiwa na njaa.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwombea mibaraka.
Barikiwa sana mamangu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika safari ya leo.
Amina, karibu chakula.
Amina. Ya msikilizaji na mtangazaji, mimi ni Isaac Matata ambaye nipo katika safari hii, lakini pia niko na sister hapa.
Chakula karanga na pilipili.
Pilipili gani hiyo? Naiona kama vile ya tofauti sana.
Chachano na karanga za kukaanga.
Tena roast, kiazi roast hiyo. Hapa habari.
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Uko poa kabisa.
Ninaona unatabasamu.
Ah, natabasamu sana kabisa.
Ndio.
Hapo
Unawaambia nini wale ambao wanakusikia na wanakuona sasa hivi katika safari ya leo?
kiukweli na enjoy sana katika hii safari kabisa.
Una enjoy. Ndio.
Ehe.
Basi barikiwa sana. Endelea kuwa pamoja nasi.
Yeah.
Yeah.
Siku ya kwanza watu waliingia jijini na kuanza kutoa huduma ya uimbaji, na Mungu alitukuzwa sana. Haikuwa rahisi kuhudumu mbele ya watu zaidi ya 1700 kwa namna ya kipekee kukutana na viongozi wakuu wa kanisa, maaskofu na watu mbalimbali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Ulikuwa ni wakati wa pekee sana, kwanza kumtumikia Mungu kama kwaya, lakini pia kujifunza masomo mbalimbali yanayohusu taaluma na ujasiriamali, kwa sababu sisi ni wanataaluma na wajasiriamali wa kwanza kama wanakwaya, lakini pia wanaATAPE. Mungu ni mwema sana. Ulikuwa ni wakati mzuri kuhudumu na Mungu alitukuzwa sana. Kila kitu kilienda vizuri kabisa.
Kila mmoja alikuwa na shauku. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee kuiwezesha kwaya hii kwa unyenyekevu mkubwa kumtumikia Mungu. Bwana we, picha zilipigwa mpaka zikaisha. Furaha, amani na upendo baina ya wanakwaya. Watu walienjoy kula pamoja, kulala pamoja, kuongea pamoja, lakini pia kujifunza pamoja ndani ya siku 4. Kwaya ya Kanisa la Waadventista Sabato Ngome inapatikana katika Kanisa la Waadventista Sabato Ngome mkoani Iringa, Tanzania. Tulipata uzoefu wa kukutana na wanakwaya wenzetu kutoka kwaya mbalimbali, nasi tulijifunza mengi kutoka kwao. Licha ya mafunzo na nadharia nyingi mbalimbali kuhusiana na chama hiki cha wajasiriamali na wanataaluma Tanzania, yako mengi yaliyotuweka pamoja. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kuifanya safari hii kuwa salama, nzuri, yenye kupendeza na yenye baraka tele.
Watu wengi leo wanajiuliza neno ATAPE lina maana gani?
Ni ATAPE, chama cha wajasiriamali na wataalamu wote waliomo ndani ya kanisa.
Lengo lake hasa likiwa ni nini?
Kutangaza Injili ya Bwana hata arudi.
Watu wengi leo wanajiuliza neno ATAPE lina maana gani?
Ni ATAPE, chama cha wajasiriamali na wataalamu wote waliomo ndani ya kanisa.
Lengo lake hasa likiwa ni nini?
Kutangaza Injili ya Bwana hata arudi. Tumia ujuzi ulio nao kupeleka neno kwa mataifa. Ewe mtaaluma amka, nawe mfanya biashara amka, uinjilisti nawe songa mbele, tuungane sote tufanye kazi. Amka, angaza, Yesu yuko mlangoni. Amka, angaza, Yesu yuko mlangoni.
Wengine hukaa na kutafakari, katika chama kuna faida gani?
Ni umoja kati yetu kama familia moja, kwa upendo twaoneshana fursa nzuri mbalimbali.
Usiogope kujiunga chama hiki,
Mwisho wake hakika hautajuta, jiunge sasa.
Wengine hukaa na kutafakari, katika chama kuna faida gani?
Ni umoja kati yetu kama familia moja, kwa upendo twaoneshana fursa nzuri mbalimbali.
Hakika hautajuta, jiunge sasa. Usiogope kujiunga na chama hiki, kina mpango wa kukubadilisha uwe mtu wa kumiliki uchumi, uwe msaada kwa kanisa. Usiogope kujiunga na chama hiki, kina mpango wa kukubadilisha uwe mtu wa kumiliki uchumi, uwe msaada kwa kanisa.
Kauli mbiu yake inasema,
akili kichwani, Yesu moyoni, pesa nazo, pesa nazo, pesa nazo mfukoni. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa nazo, pesa nazo, pesa nazo mfukoni.
Kauli mbiu yake inasema,
akili kichwani, Yesu moyoni, pesa nazo, pesa nazo, pesa nazo mfukoni. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa nazo, pesa nazo, pesa nazo mfukoni.
This man coming from Edom,
Huyu mtu anayetoka Edom, Yesu Kristo, baada ya kufa,
Jesus Christ, after dying, giving up his life on the cross
lakini baada ya kuweka maisha yake pale msalabani ili kutuokoa wote.
to save all of us. And now here I am,
Sasa niko hapa
because of the same Jesus.
kwa sababu ya Yesu yule yule.
I was a drunkard myself.
Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi.
I was a boxer myself.
Mimi mwenyewe nilikuwa napiga na ngumi.
I used to smoke a chain smoker myself.
Mimi nilikuwa ninapiga sigara.
I was deep into the sins of this world.
Mimi nilikuwa nimezama dhambini.
My friends I grew up with. My friends I grew up with.
Marafiki zangu ambao nilikuwa nao
Most of those are 6 feet deep.
kwa kweli bado wako ndani ya ile dhambi.
But the Lord, Jesus Christ, man coming from Edom, saved my life.
Lakini Bwana Yesu Kristo, mtu kutoka Edomu, akaokoa maisha yangu mwaka 1974.
1974. The power of Jesus did the work in my life,
Nguvu za Yesu ikaingia ndani ya maisha yangu, ikanibadilisha, ikaniumba upya, ikanitengeneza niwe mzuri,
changed me, molded me, fashioned me, and made me a child of God.
na ikanifanya kuwa mtoto wa Mungu.
And now I say, thanks to Calvary,
Na sasa ninasema nashukuru sana Kalvari,
for I was a drunkard.
kwa sababu nilikuwa mlevi.
I'm no longer now.
Mimi sio tena mlevi.
Thanks to Calvary.
Nashukuru msalaba.
I was a smoker.
Nilikuwa ninavuta sigara, sivuti tena.
No longer now. Thanks to Calvary.
Na
Kwa hakika hatukuwa peke yetu, tuliambatana na viongozi wakuu wa kanisa la Waadventista Sabato Ngome, mzee kiongozi Manase Geoffrey na karani wa kanisa Mnaziki Mbonea. Kwa kweli Mungu alikuwa ni mwema sana. Shukrani ziwaendee viongozi wa kanisa. Shukrani ziwaendee viongozi wa CTF. Shukrani ziwaendee viongozi wa Union. Shukrani ziwaendee washiriki wa kanisa la Ngome kwa support na ushirikiano wao, bila kuwasahau wadhamini wetu waliotuwezesha na kututia moyo katika safari hii. Mungu awabariki sana.
Naam, wanaoimba wimbo hivi sasa ni waimbaji wa kwaya ya Ngome kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome.
mkoani Iringa, ni katika field ya CTF. Karibuni sana waimbaji.
Kamwe msitupe ujasiri wenu, bali kila mtu awe hodari katika mambo yote, maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, bali akisita, sina furaha naye. Kamwe msitupe ujasiri wenu, bali kila mtu awe hodari katika mambo yote, maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, bali akisita, sina furaha naye. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtakuwa vichwa na sio mikia, baraka za Bwana zitafurika katika kazi zenu. Basi tieni bidii kuongeza maarifa, ili kazi zenu zikawe na ubora. Mwenye kipato kidogo usikatishwe tamaa, uwe imara, ongeza juhudi ya kazi. Nawe mwenye elimu iliyo ndogo, sikate tamaa, ongeza maarifa. Mwenye kipato kidogo usikatishwe tamaa, uwe imara, ongeza juhudi ya kazi. Nawe mwenye elimu iliyo ndogo, sikate tamaa, ongeza maarifa. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana.